Baada ya sekeseke lililovuma kwa siku chache zilizopita kwenye mitandao ya kijamii likimtaja Haji Sunday Manara dhidi ya mpenzi wake Zailisa ambaye kwa sasa tayari wameachana. Zailisa ikumbukwe aliachwa na Haji Manara, waliachana kutokana na kile kilichotajwa kuwa Zailisa alikuwa akimnyima chakula, akinyima chakula watoto wa Haji Sunday Manara hadi iliyopelekea Haji Manara kuachana na Zailisa. Kwenye moja yalichokiandika Haji Manara kwenye ukurasa wake wa Facebook anasema, mimi natafuta chakula kwa ajili ya familia yangu pamoja na wazazi wangu, wewe unawanyima watoto wangu chakula. Kupitia hili hapa mimi siwezi kulivumilia, unaenda kwenu. Sasa Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Facebook leo ameposti kinachoendelea kuhusiana na utalii. Anasema anaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Nje kwa kutangaza utalii wa nchi ya Tanzania. Sasa nini kilifanya Manara aandike kile pale na watu pale chini walicomment vipi? Moja ya comment ambayo iliandikwa pale chini ni kwamba Haji Manara anajaribu kujipoza kuhusiana na kile kinachoendelea dhidi yake na Zailisa. Ikiwa Zailisa hii leo kwenye ukurasa wake wa Facebook ameposti kwamba amefunga harusi mpya, amefunga ndoa mpya na mwanaume mwingine. Kwenye moja ya video ambayo inaonekana ni kwamba Zailisa anaonekana akiwa kwenye mazingira ya kufunga ndoa na mwanaume mwingine. Anaonekana akiwa kwenye mavazi meupe, yani shela, pamoja na mwanaume ambaye amevaa suti nyeupe, huku Zailisa amevaa shela jeupe na amebeba ua mkononi, wakionekana kwenye scenario ya kukumbatiana. Sasa hilo limemfanya Dulla Makabila kuongeza wimbo mwingine tena ambao umeongeza hisia kwa wafuatiliaji wa sekeseke la Haji Sunday Manara na Zailisa. Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Facebook ameandika kuwa Dulla Makabila kufuatia kuachana kwa Manara na Zailisa kwake ni sherehe, amenunua mbuzi tatu ambazo kwenye picha anaonekana Dulla Makabila akiwa na mbuzi tatu ambazo ameipiga akiwa nyumbani kwake. Dulla Makabila kupitia ukurasa wake pia ameweka wimbo ambao unasema unaitwa Rudi Uswahilini. Sasa Rudi Uswahilini nini maana yake hatujui, ila ikumbuke kuwa Zailisa kabla ya kwenda kwa Haji Sunday Manara alikuwa mpenzi wa Dulla Makabila. Kwa hiyo Dulla Makabila baada ya kuachana na Zailisa, Zailisa alienda kuoana na mpenzi wa Haji Sunday Manara. Kwenye quotation ya wimbo wa Dulla Makabila anasema, kwangu uliondoka ulienda kwa mzungu kufuata fedha, sasa rudi Uswahilini. Kwenye moja ya quotation kwenye wimbo wa Dulla Makabila kufuatia kuachana kwa mpenzi wa Haji Manara Zailisa na Manara siku chache zilizopita. Sasa wengi wamedoubt kwamba Manara huenda anajipoza, ni ndoa yake ya tano mpaka sasa anazidi kuachika. Sasa inaonekana kwamba Haji Manara anazidi kuchafua jina lake kufuatia kuoa na kuachika, kuoa na kuachika. Rushaina ni mmoja ya mpenzi ambaye Haji Manara alikuwa naye kabla ya Zailisa. Naye kwenye ukurasa wake wa mitandao ya kijamii wa Facebook baada ya kuachana kwa Haji Manara na Zailisa aliandika tumefurahi sana. Ni moja ya vitu ambavyo vimeendelea kuweka taswira ambayo ni hasi kwa upande wa Haji Sunday Manara mpaka sasa. Kwenye moja ya ukurasa wa Manara aliweka kivideo kikionyesha kuwa Manara yuko California, Marekani, New York, sio California, Marekani. Kule aliposti akiongea kwamba Mange Kimambi, kila siku umekuwa ukinizungumzia mimi vibaya, unajizungumzia kuwa uko Marekani, unaingia kwenye maduka, kumbe unatudanganya hivyo. Leo mimi nimekuja hapa New York nikufanyie shopping ya dola 100,000. Baada ya mimi kunizungumzia vibaya, nina uwezo wa kukukamata, la mimi mtu mzima nimekuacha, ila nimekuja Marekani hapa sasa nikufanyie shopping ya dola 100,000. Hayo ni maneno kutoka kwenye video ya mjongeo ambayo aliweka Haji Manara kwenye ukurasa wake wa Facebook. Kumbuka hii ni Flow Updates, inakuletea yote yanayojiri huko, yanayoleta sekeseke, yanayoleta mkanganyiko kwenye ukurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Huko inakuletea. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu na bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu. Mimi nikutakia wakati mwema, uwe na Pasaka njema.